Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo
Na sio mtiifu kwa serikali. Sasa tunapojichanganya leo hii, tunapoingia kwenye party supremacy, ni kosa, na mgogoro huu usipochukuliwa chanya utaleta matatizo. Kwa mfano leo hii tunapozungumza hapa, ndugu Job Augustino Ndugai bado ni spika halali wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitaeleza kwa nini. Bado hajaondoka kwenye uspika wake. Kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 149, sio James Mbatia ninayesema, na hii nitairejea kwa kifupi kwa sababu ya muda. Ibara ya 149 inasema mtu yeyote mwenye dhamana ya kazi yoyote iliyoanzishwa na katiba hii, pamoja na kazi hizo ni pamoja na waziri, naibu waziri, mawaziri au mbunge, naibu waziri au mbunge, isipokuwa mbunge ambaye ni mbunge kwa mujibu wa madaraka yake, yani mwanasheria mkuu, aweza kujiuzulu kwa kutoa taarifa iliyoandikwa na kutiwa saini ya mkono wake kwa kufuata masharti yafuatayo. Iwapo mtu huyo aliyeteuliwa au aliyechaguliwa na mtu mmoja, basi taarifa hiyo ya kujiuzulu ataiwasilisha kwa mtu huyo aliyemteua au kumchagua. Au iwapo aliyeteuliwa au aliyechaguliwa na kikao cha watu, basi taarifa hiyo ya kujiuzulu ataiwasilisha kwenye kikao hicho. Iwapo mtu huyo ni rais, basi taarifa ya kujiuzulu ataiwasilisha kwa spika. Iwapo mtu huyo ni spika au naibu spika wa bunge, basi taarifa ya kujiuzulu ataiwasilisha kwenye bunge. Sasa Spika Ndugai jana aliwasilisha taarifa yake kwenye Chama cha Mapinduzi. Lile bunge sio la Chama cha Mapinduzi, lile ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo barua yake aliwasilisha huko CCM na CCM akakubali kwamba tumepokea, na akala akapewa katibu wa bunge. Katibu wa bunge akasema nasubiri maelekezo ya CCM. Yule katibu wa bunge sio katibu, sio msaidizi wa katibu wa CCM, ni katibu wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo utaratibu wote uliofanyika kwa kujiuzulu kwa ndugu Ndugai ni batili na ni kinyume cha katiba. Utaratibu wote, narudia, aliyotumia Job Yustino Ndugai jana, Job Ndugai kujiuzulu ni kinyume. Ni kweli chama chake kinampa dhamana, lakini chama kishakupa dhamana, party caucus yao wanapigiana kura huko, anachaguliwa na wabunge wote wa bunge la Jamhuri ya Muungano mbele ya siwa. Na ukiangalia India, kwa mfano katiba ya India imeweka utaratibu kwamba spika akijiuzulu anawasilisha taarifa yake kwa naibu spika. Bunge la Kenya nalo liko kama la Tanzania, inasema atawasilisha kwenye bunge la Kenya, iko kama ya Tanzania. Kwa hivyo sasa ukiona mkorogano wote huu unaendelea, na kwa bahati mbaya sana sana, kwa kweli sana sana, jana katibu wa bunge naye anatoa taarifa, anasema katibu wa bunge anautaarifu umma wa Tanzania kuwa amepokea nakala ya barua kutoka kwa Job Y Ndugai mbunge ya kujiuzulu nafasi ya spika wa bunge aliyompelekea katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi hiyo barua ambacho kilimdhamini alipogombea nafasi hiyo. Aidha, amepokea barua kutoka kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi iliyomtaarifu kuwa Mheshimiwa Job Ndugai amejiuzulu nafasi ya uspika wa bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia tarehe ya 6 Januari 2020 na kwamba chama hicho kimeridhia. Yaani katibu wa bunge anasubiri apewe maelekezo na Chama cha Mapinduzi kuhusu kujiuzulu kwa spika. Kwa hivyo ili tusilete mgogoro zaidi hapa nchini, ni ushauri tu mzuri kabisa kabisa, wa kihekima kabisa kabisa. Nimekuwa mbunge zaidi ya miaka 15, wa kihekima kabisa kabisa. Alichojiuzuru spika jana, bado yeye ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano. Na utaratibu wote watakaojaribu kuendelea nao wa kumpata spika mwingine, kama utaratibu wa katiba utafuatwa, ni mgogoro mkubwa kweli kweli wa kikatiba.
Sasa hii inadhihirisha madhila yote haya yanayotokea, yote haya ndio umuhimu wa kupata katiba mpya. Ndio maana tunasema katiba hii ni mgogoro kweli. Leo nilikuwa napigiwa simu nikaambiwa, wewe unasema hivyo, mbona hiyo katiba inamtambua waziri kiongozi wa Zanzibar wakati kule kuna makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili wa rais? Yaani hii katiba ina mgogoro mwingi sana. Kwa hivyo tuseme kwa leo hii hapa Tanzania ndio maana kila mtu anaamua kujifanyia anachotaka. Na tukiendelea kuruhusu haya, ndugu zangu, chonde chonde, migongano inayoendelea isiposimamiwa vizuri, taifa letu tutaangamia. Na hatutaki tuangamie. Tuko tayari kushauri, tuko tayari kujadiliana, tuko tayari kuweka uongozi. Kinachoonekana hapa, hata katibu mkuu wa CCM kukubali haraka haraka. Je, watu gani waliomshauri kikatiba mambo yaliyotokea? Kwa hivyo kwa msingi huu, kwa kifupi, sikupenda kusoma, nitawapea nakala ya tuliyoandika hapa, kwamba hapa tulipofika leo hii tunarudia tena yale tuliyozungumza juzi. Tufanye nini? Juzi tulisema lazima tufuate tunu hizi za taifa, nazirudia: kuleta maridhiano pale ambako hapana maelewano, kuleta upendo mahali penye chuki, kuleta umoja mahali penye mifarakano, kuleta amani mahali penye wasiwasi, kuleta ukweli mahali penye uongo. Sisi tulichofanya hapa, yaliyofanyika jana yote ni ya uongo, ndio maana tumeleta ukweli. Kuleta matumaini mahali penye kukata tamaa, kuleta furaha mahali penye huzuni, kuleta nuru mahali penye giza, na kuleta shibe mahali penye njaa. Taifa letu la Tanzania, chonde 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 chonde, tutakosa control sasa hivi tusipolisimamia hili ambalo ni afya kwa taifa la Tanzania. Kwa hivyo pale tulipokuwa tumeachia ule mchakato wa katiba mpya, turudi ili Watanzania wajikite sasa kufikiria namna bora ya kujiongoza. La sivyo, tukiendelea na hii migongano ya kuvunja katiba, ya kutokufuata katiba, na unaona hata kwenye jamii watu wanasema namna gani migogoro inayoendelea kwenye jamii, misuguano inayoendelea kwenye jamii sasa hivi, misuguano yote hiyo ichukuliwe chanya na isimamiwe vizuri. Tusipoifanya hivyo, ninawahakikishieni kwamba nchi yetu, sitaki kuzungumza hasi, isipokuwa mimi mtu mzima, tumeyaona mengi na tumejifunza kwa nchi zetu wenzetu majirani, tukiendelea na mipasho, tukiendelea na migongano, tukiendelea na vurugu hizi za kutokusikilizana, tusipofuata sheria tutakosa nani amheshimu yupi, nani amwamini yupi, na trust inaondoka. Sasa itakuwa ni vurugu nyingi tu, vurugu za Uzanzibari na Utanganyika, vurugu za ukabila, vurugu za udini, vurugu za jinsia. Unaweza kuona kile kiti cha Mheshimiwa Rais ni kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kile kiti ni kiti cha kiongozi. Anayekaa pale lazima aheshimiwe, sio jinsia yake. Na kunaweza kuona kuna wasiwasi sasa, labda amekaa pale kuna matatizo ya kijinsia na mambo mengine. Sasa tukiyaruhusu yote haya, tusipoyazungumzia kwa uwazi sasa, kwa watu wenye uelewa unaofanana, tukinzane kwa fikra, lakini tuwe na maamuzi endelevu kwa ustawi wa taifa letu la Tanzania. Nihitimishe kwa kusema utaratibu uliofanyika jana wa Augustino Ndugai kujiuzulu uspika wake kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 149 haikufuatwa, na nimeshawasomea hapa. Kwa hivyo ndugu Ndugai mpaka sasa hivi bado ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alitakiwa kwenda kujiuzulu mbele ya kikao chake cha bunge, ndio katiba inasema hivyo. Au angeweza wakarahisisha na akafuata kanuni za bunge, au angeweza wakarahisisha angalau hata angekuwa amemwandikia katibu wa bunge, angeweza kusema basi tumemwandikia katibu wa bunge apokee kwa niaba ya bunge. Hakufanya hivyo. Lakini hata ukimwandikia katibu wa bunge, katibu wa bunge ni mteule wa rais. Ukimwandikia katibu wa bunge, katibu wa bunge ni mteule wa rais. Ni kwamba tayari ameenda kujiuzuru kwenye muhimili wa serikali na sio ule utaratibu wa wale waliomchagua, kile kikao kilichomchagua. Kwa hivyo tuone hii migogoro hii, embu watu wazima Tuichambue vizuri, na sisi tumeshirikishana na wanazuoni wabobezi, na sisi hatukuropoka wala hatupendi kuropoka. Tunazungumzia hoja, tunaomba hoja zijibiwe kwa hoja, wasiangalie, wasijadili watu. Wahenga wanasema simple minds discuss people, great minds discuss issues, but ordinary minds discuss events. Sasa embu tuwe watu wa hoja. Mwenyezi Mungu atubariki, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yetu, Mungu ibariki Tanzania.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcon na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcon zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.